For all mothers bana.
Good morning, by the way, Virusi Mbaya in the building. Good morning, my brother.
Awoland Awoland and Woland bro.
Uko salama mzee?
Niko fresh kabisa, nashukuru.
Hii ulisema una dedicate to your mother, all the mothers out there.
Hii sasa ni ya kuna wase wajui kenye mother anapitianga.
Yeah.
Kuna mother mi nimemeet maparo wengi sana wa mother wenye wanaduma vitu crazy.
Yeah.
Kuna mother wanashindanga pale ni cemetery wanauzia sema juice manini.
Yeah.
Kuna mother wenye wako wanauza manjugu kwa baro, but akirudi home, akirudisha dishi hivi mtu hataki hata kujua penye dishi imetoka.
Yeah. Very true.
So wase wajui story za mother.
Very true.
Mother I think wana deserve more flowers.
Yeah, very true. Hii ni from personal experience yako with your mom, mama.
Mm.
Sema maboi warui.
Okay, tueleze.
We ni Mrui eh?
Mi ni Mrui.
Mrui labda yule mwenye haelewi rahisi inaweza kuwa inamaanisha nini?
Mrui yani ni boy tu kichwa ngumu.
Okay.
Uligrow yani ukiwa kichwa ngumu, uko nataka shule, uko nataka nini.
Yeah.
Yeah, huo sasa ndo mte Mrui. Sasa mimi niligrow nikiwa Mrui, but venye nilikam nika learn kenye mother amekuwa akipitia ndo alipay fees, nilikuwa naepa chuo nikifanya nini. So nikakam nikaona yenyewe mother anahitaji more appreciation.
Sure.
Yeah.
Wanasema ya kwamba pale nje Virusi Mbaya kwamba we celebrate the mothers more. Wa baba tu celebrate. Tunajua pia wao wamechangia kitu.
Sana sana pia like mi saa ukicheki niko na ngoma ya Buda, niko na ngoma ya mother juu pia mi niko na watoi.
Okay.
Na pia naweza taka pia watoi wangu wani celebrate. Pia mi ni Buda.
Okay.
So pia kuna ngoma ya Buda, ya mother, but wasee wengi sana sana appreciate mother.
Yeah.
Juu mother ndo sana sana Buda akienda hata kuhustle, mother anabaki na mtoi, mother anatamnyonyesha nini.
Yeah. Una draw up inspiration yako ya whatever you write, Virusi?
Mi ni from the life I'm living na the people around me.
Okay. Aha.
Mi nimestay Kibich maisha yangu yote yani.
Okay.
Na experience crazy sana, ndio maana sijaishiwa na idea.
Ah.
Daily kuna idea mpya na inatokea.
Ndani ya Kibera. Ndugu yangu ndo alinipeleka Kibera, by the way. I had a very different perception kuhusiana na Kibera. Life ndani ya Kibera iko aje, ndugu yangu?
Ina depend na venye unadai. Si kama kitambo. Kitambo Kibera ilikuwa inajulikana for crimes nini nini. Sasa kuna wasanii, kuna mafootballer, kuna art crazy. Unaweza enda Kibera anytime ukuwe safe na utoke hata kama ni mgeni yani vitu zimechange.
Na kitu moja ambacho nilinotice na Kibera ni watu ambao wameshikilia dini sana.
Kuna dini kadhaa huko, kuna Wakristo, kuna Waislamu, watu wanapenda.
Yeah, kuna Wakorino.
But I think ni kenye ina happen sana sana kwa any slums, ndio juu hizi mavitu wase hupitia most, so inabidi pia uweke dini hapo juu.
Yeah.
They turn to God.
Watatu juu mambo ikiwa ngumu unaona tu
Okay.
But most of the people hata unapata mzee akishapata doa anaachana mambo ya church, anaachana mambo ya nini juu hiyo time alikuwa anaenda church ni time alikuwa na feel ni kama mambo imeenda vibaya, ni kama nakufa bana.
Yeah. So wale ambao wamehusisha Kibera na crime, unaweza kuambia nini? Most of the people ukitajua Kibera, definitely kitu ambacho kimekuja kwa akili ni crime.
I think Kenya mimi naweza sema sahi msee hafai kujudge Kibich kama hajafika Kibich.
Yeah. Okay.
Inafaa uingie Kibera huko uone vitu wase do, uone vitu zenye zina happen, uone kama utatoka safe ama utatoka aje, ndio useme kama Kibera sahi kuna crime ama hakuna.
Okay.
But sahi crime imepunguka sana.
Ndugu yangu hapa alikuwa ananiambia again, there's a lot of talent ndani ya ghetto.
Mbaya sana, mbaya sana.
A lot of talent. Mbona inakuwaga hivyo?
I think ni hiyo tu kutoka kwa ghetto.
Yeah.
Kutoka kwa ghetto unang'ang'ananga venye kitu inaweza kutoka kwa hiyo ghetto.
Okay.
So ile kitu utapata unaweza fanya better, inabidi ui perfect, at least inaweza kuwa kitawi yako.
Aha.
So ndio maana wase wengi upush hizo matalents.
Ah, okay.
Ukijua unajua kucheza ball lazima utapush. Juu unapata hata saa zingine hata unajua kurap hivyo ama unajua kucheza ball but hakuna hata fees ya kukupeleka shule. But hii ball unaenda kucheza for free hapo. So inabidi utie bidii hapo mbaya.
Yeah, so lazima uisukume tu. Alright.
Hizo ndio vitu zinafanya talent za ghetto sana sana zina grow.
Okay. Na kuna big names zimetoka Kibera kina Octo Pizzo mpaka mahali ambapo wamefika.
Kuna Octopizzo, kuna Simple Boy, kuna Jabidi, kuna wase wengi akina Shamir, akina Virusi yani.
Yes. Wote wametoka. Hii inakupatiaga motisha ya kusema kwamba hata mimi one day, nitakuja niondoke tu ghetto, ni tanue tu kivyangu, I go na niende town pia.
Kuna majina kubwa. So me I think sana sana ni msee mwenyewe kwanza kuji inspire. Juu huko kuna a lot of peer pressure pia.
Yeah.
Juu ukiwa idle lazima kuna vitu zenye utaingilia zenye udai. So ni msee mwenyewe kwanza kuji inspire, kuamua ni aje mimi nadai kufanya hii kitu na nadai kitu inisaidie ama isaidie familia yangu, fanye nini yani.
Yeah. Aha.
So most of the thing inatoka from someone inside, yani ukiwa ndani yako tu.
Okay.
Unafanya purely music?
Eh, purely music. Mi hufanya tuseme spoken word, rap, nafanya music zote, nafanya production.
Unafanya spoken word, eh?
Eh, nafanya production.
Twende na spoken word, twende na spoken word, ndugu yangu.
Nafanya nini. Nataka twende na spoken word.
Twende na spoken word. Waangushie kidogo, my brother.
Unataka spoken word kuhusu nini, baba?
Kuhusu Radio Maisha.
Kwanza mwekee governance.
Eh?
Kuhusu Kenya.
Kuhusu Kenya. Ah, kuhusu Kenya, eh, kuhusu Kenya. Eh, twende na kuhusu Kenya.
Kwanza kuhusu Kenya, mi nitabonga Kenya, mi ubonga daily. Eh, Mr Politician, usinigei do. Nigei job nikuwe najitafutia hizo do. Juu ukinigei do ile siku tago itakuwa ni uso. So Mr Politician, usinigei do. Tulisha imagine kuishi kwa mkate na maji. Sa imagine kuishi kwa society ya watiaji. Walisahau ancestor, tunadai digital ndio kusema. Sasa kabila ni Kenya, utanishangaza ukishema. Mtu wangu, tulishatoka kwa ile time ya radio ikiwa maisha, sasa maisha yetu iko kwa radio. Kuna wengine wako hapa, mtu wangu, ni ma vibes. Oh, itabidi umesnap. Na bro, kama uko hapo kando sizubai unaweza clap.
I say Yeah, DJ Kings.
Yo.
Kindly, kindly. Freestyle.
Yeah. Freestyle, eh?
Only freestyle master.
Oh, freestyle master, eh?
Weka beat,
Uko na beat. Weka beat, weka beat, weka beat.
Ngapi by the way sasa hivi kwenye game, Virusi?
Miaka mbao.
Miaka mbao.
Miaka mbao.
Yeah.
All right.
Okay.
Umesema Scar Mkadinali is your good friend.
Yeah.
How comes hamjafanya music na yeye?
Tuko na mangoma mob na Scar.
Oh, mko na ngoma mob na Scar, eh?
Eh, sana.
Okay.
Eh, like Scar mimi tulijuana before, hata before asiwajue hata Wakadinali yani. Eh, kuna time tulikuwa na work nao, tulikuwa nawasaidia walikuwa na show fulani inaitwa Rhyme Gym way back. Walikuwa nafanyia hapo umo kwao. At least nilikuwa nawasaidia kuleta wasee nini, mafans, tunakaa tuna hype yani. Eh, tumetoka nao far yani.
Okay.
Eh, by the way, tuko na album na Wakadinali inaitwa Wasted Wrongly.
Wasted Wrongly.
Yeah.
Eh.
So unaweza icheki hapo, album noma sana.
I love the name. Wasted Wrongly. Mbona Wasted Wrongly?
Juu yao ni wrongly, yetu ni wasted.
Okay.
Yetu ni wasted juu si deal sana sana na si kama like studio yangu, mi hudu na wasi wenye wamepotea kwa drugs, tunatry kuwareformisha wasi wako kwa crime. Juu si uangalia tu zile talent, tunaona hii talent ni rahisi kusaidia, but sasa kuona msi amepotea, kujaribu kumleta kumrudisha kwa talent yake inakuwaga hard. Tukaanzisha sasa hiyo Wasted. Yeah.
Mostly wakati ambapo tunaangazia ndugu zetu kutoka ghetto, crime inakuwaga very very high. Personally, hujai kufikiria kuingia kwa crime?
Mimi nimekuwa kwa crime.
Tupatie story.
Nimekuwa kwa crime nikirhyme yani for a long time yani.
Oh. Umekuwa kwa crime ukirhyme?
Eh, nimekuwa kwa crime nikirhyme, like tuseme like from hizo matime za 2009, 2010, tukiwork na kina Octo YGB hapo. Tulikuwa natokaga sarakasi dom hivi yani. Tukitoka show bado tunakaa tukichaia waseta au nini nini. Ikafika tu time yani venye I think ni kugrow, alafu pia kuona wase wengi wakidedi yani. Like mi wase wengi nimegrow nao wamededi. Eh, wale mabesti wa kitambo ati niwapiganga ni aje siku mingi, wengi wamededi. So ni wewe mwenyewe unaamua ni Eh, bado mimi nilikuwa kwa drugs.
Waliuliwa. Okay.
Nilikuwa natumia ma hard drugs.
Yeah.
Eh, nikaamua like 1.5 year ago ndo nilikuwa nime lost.
Okay.
Nikaamua nikajijengea rehab. Eh, mimi sikuenda rehab, nilijijengea rehab kwa kichwa.
Ehe. Na ukasema Enough is enough.
Eh, na nika reform.
Oh, umeipenda hiyo kujijengea rehab. Unaijenga kwa akili yako.
Kwa kichwa.
Na unasema mimi enough is enough.
Enough is enough, eh.
Tie handles zako by the way.
Eh, ukiingia kila mahali,
0 0
Yeah.
tafuta Virusi Mbaya. Eh, Virusi Mbaya.
Virusi Mbaya kwenye Facebook, Instagram.
Facebook, Virusi Mbaya, Instagram, TikTok.
Okay.
Eh, kila mahali Virusi Mbaya. Eh, alafu pia
Mpaka YouTube wakitaka mangoma kwa zile digital platforms.
Virusi Mbaya.
Kwa mpigo.
Eh, alafu ukitaka kitu naweza ambia tu wase wa promote hiyo album yangu mpya, Sold Out.
Sold Out.
Tunaipata wapi?
Iko kila streaming site.
Streaming site tunazipata zote.
Kama uko iTunes, Spotify, kama uko Boomplay, uko YouTube, search to Sold Out album.
Eh, bana, Hii ndio ile sasa Pozea anasema kiwalai mkini support inaweza fika far.
Unaisearch tu hapo Virusi Mbaya.
Ndio hivyo Virusi Mbaya so far by the way. Tuzame kwenye mitandao kama unaweza kuzama Boomplay ama ni Spotify ama ni YouTube. Sold Out.
Virusi Mbaya. Sold Out is the new album.
Hiyo ndio album jamani, niko sure itakubamba. Niko sure itakunice sana.
Lazima, lazima, lazima.
Niko sure kuna word mbili tatu za wisdom utazichukua pale. Maana mwana akitema hivi line lazima utabaki na kitu ambacho naenda nacho nyumbani kwa hii freestyle ya mwisho ni kwamba mi nadai ku make it before ni make it.
Make it. Eh.
Naipenda sana.
Toka bwana.
Inaitwa Virusi Mbaya. Good day, have a lovely weekend.